Wewe. Yuko wapi? Nionyeshe. Ulijua sitajua eh?
Hakikisha unafanya kama nilivyokuambia, usije ukaniangusha. One mistake, one goal. Jitahidi.
Unanichukuliaje kwanza? Niangalie.
Pambe tu.
Shoga yangu, nimekuta mume wako kwetu pazuri na mwanamke. Wewe umekaa tu hapa umejikalisha, shoga yangu, mali yako inaliwa. Sasa hapa cha msingi twende tukachukue matarumbeta, vigoma, tukamjazie nzi.
Unasemaje wewe?
Mwanaume wangu mimi na mwanamke gesti kabisa kabisa.
Mwanamume wako kumbe nani? He, unabwata. Ndio.
Yaani ametoka hapa ameenda gesti na mwanamke, hanijui.
Amna.
Shoga yangu, sikiza nikwambie, tunaenda tunachukua kigoma, tunachukua tarumbeta. Leo show nitamuonesha.
Hey, pambe tu.
Yaani twende toka.
Twende.
Shenzi mbwa huyu.
Mzee, sitaki tupelekane polisi, sijui umenielewa. Ninachohitaji hapa ni haki yangu. Nimekuja kununua kiwanja kwako kiuzuri tu. Unaona unakuja unatuuzia kiwanja kwa watu wawili. Hivi mzee wewe una akili kweli? Sikia, mimi sitaki chochote, ninachohitaji ni pesa. Maana tutapelekana pabaya. Mzee, nitaenda kukufunga.
Yaani mimi mwenyewe nataka hela yangu. Yaani nimekuja hapa leo nataka pesa zangu. Wewe unajua mimi nafanya kazi gani? Yaani mimi nihangaike huko nijiuze nifanye kazi mwaka mzima naeka vikoba. Nije kununua kiwanja au nidhulumu? Ndugu yangu mimi sidhulumiki. Ninachotaka leo langu tena inatoka leo. Hey.
Yaani tangu nizaliwe, tangu nimezaliwa mpaka nafikia umri huu sijawahi kuona watu wasumbufu kama nyinyi. Yaani nyinyi, wewe unaonekana mwana baba lakini ni mtu msumbufu, huna akili ya kujiongeza. Wewe ulinunua uwanja gani?
Wa mzee, usijizime data, sijui umenielewa. Nimekuja hapa tumeandikishana kwa mwenyekiti, nimenunua kiwanja hiki tofali zile pale. Nimeshusha tofali tujenge hapa.
Calm down, calm down. Ehe, wewe mwana mama?
Unajitoa fahamu eh? So maelezo kiwanja hiki mimi?
Mimi nikuulize swali, sawa? Tuende kwa utaratibu, just volume. Tunaelewana vizuri? Wewe kwa shahidi yako nani?
Mzee, tumeandikishana kwa mwenyekiti, shahidi yangu mwenyekiti.
Ah, okay sawa. Ehe, wewe mwana mama?
Shahidi yangu mwenyekiti.
Sasa tuende kwa utaratibu. Mimi bwana uwaga napenda kwenda kwa utaratibu na sheria. Mimi kwanza kusumbuliwa kwenye maisha yangu sipendi, sipendelei. Alafu pia inatakiwa mnielewe nitachowaambia. Kwa kuwasaidia hiyo, kwa sababu ninawaonea huruma kidogo, vijichembe chembe vya huruma ninavyo, nimezaliwa navyo. Mimi nawaambieni hivi, tokeni nendeni kwa mwenyekiti wenu ambaye mlikubaliana mkataba huo. Tunaelewana vizuri? Ndio uzuri. Mimi nakwambia hivi, wewe nenda kwa mwenyekiti na wewe nenda kwa mwenyekiti. Tunaelewana vizuri hapo? Ili mkarekodi huo ujumbe vizuri, mwambieni hivi, kama haitoshi polisi, polisi, kwa sababu kwanza mimi polisi nimezoea, siogopi. Ndio uzuri na wachana, sitaki kunisumbua.
Mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti uko wapi?
Karibuni, niwasaidie nini?
Namtaka mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti, kwa nini mmeambiwa hapa hii ni serikali ya mtaa?
Brother, sijizime data. Tumekuja hapa, tumeandikishwa hapa. Tumekuja tumenunua kiwanja na yule mzee yule, sijui ni tapeli, sijui ndo mwenye kiwanja. Tumemkuta mwenyekiti katuandikisha, yule ndo shahidi wetu. Nimetoa milioni 4 brother, hujui nilipozitoa milioni 4. Nilikuwa nahitaji mwenyekiti alipo.
Okay, labda ofisi yetu sisi inahusika na masuala tunaikodisha kwa masuala mbalimbali. Kwa hiyo nadhani siku mliokuja ilikuwa labda imechukuliwa. Sisi hapa hatuhusiki na masuala ya mwenyekiti. Na hii si serikali ya mtaa. Kwa hiyo mnaponiambia mwenyekiti mnanichanganya.
Ah, basi poa brother, tuachane nayo. Tuseme kwa hiyo ofisi imekodishwa sawa, hamna shida. Mimi ninachohitaji yule mwenyekiti tuliyomkuta ile siku. Namuhitaji yani. Yaani yule mwenyekiti tu.
Bro, elewa nachokwambia. Ofisi yetu tunakodisha kwa masuala mbalimbali. Sasa unaponiambia masuala ya mwenyekiti, hii sio serikali ya mtaa. Si tunaelewana?
Hii haiwezekani. Kaka nimekuja hapa tulikuwa na mashahidi karibia sijui watatu wanne na mwenyekiti amekaa hapo. Unasemaje hayupo?
Mama, unaelewa nachokwambia?
Mmenielewa ninachowaambia?
Lakini mimi siku zote nilimkuta mimi.
Kama mmekuja na mishi nyingine, karibuni ofisini. Ila kama masuala yenu sio ya mwenyekiti, sio mmemkuta nani, naomba mtoke kwenye ofisi yangu. Tumeelewana?
Mimi nataka hela yangu.
Bro, toka. Toka.
Mimi nataka hela yangu. Mimi nataka hela yangu.
Mimi sama. Ina maana hamwezi kupita maeneo haya?
Mwizi nimemuona kapitia kwa huku.
Mwizi. Basi mwizi.
Watu
Mambo. Hello beautiful. Naitwa Inspector Bailam.
Habari yako afande?
Salama. Gari yako inaonekana mpya hii.
Yes, of course ni mpya.
Bravo. Vipi, umeikatia bima?
Ya, bima nimekatia mzee. Siwezi tembea barabarani bila bima.
Safi. Naomba leseni.
Oh. Samani, leseni nimeiacha nyumbani. Ila leseni ninayo.
Sasa unaachaje leseni nyumbani? Wakati wewe ni dereva unapita barabarani, kuna mambo mengi, na sisi maaskari tupo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wenu barabarani.
Afande, ni bahati mbaya tu nimeacha. Huwa sina kawaida hiyo.
Kwa hiyo wewe ni mtu tu wa hovyo hovyo tu, ina maana unanidanganya mimi una leseni, kumbe huna leseni, ile gari umeazima au umeiba huko, umefanya fanya maujinga ujinga. Sasa naandika 50,000.
Eh?
Tairi umenunua wapi?
Afande. Mbona kama haihusiani? Kununua tairi wapi inahusiana na nini sasa na gari yangu?
Tuachane na hayo. Jokes tu. Ili tuwe marafiki. Unaonekana hujavaa mkanda wewe. Kwa nini hujafunga mkanda?
Mkanda nilikuwa nimefunga, ila sipokuwa baada ya kusimama hapa ili nifungue mkanda.
Sasa mimi nitaaminije baada ya kusimamisha kwamba nani mkanda?
Nisamehe kwa hilo afande.
Kosa hilo nalo. Nitaandika 50,000. Kwa hiyo hapo hamna hapo 100,000.
Du.
Na kwa sababu mimi nimekuja hapo umenisumbua sumbua, Basi nitakuandikia 200,000. Au kama unaona 200,000 ni nyingi, basi mimi nikae hapo tuende kituoni tukaelezane vizuri.
Hapana, afande. Haya ni mambo ni ya kumaliza tu.
Sasa fanya hivyo, changamka utajiri. Wakati na umri. Ah, usihesabu. Just go.
Okay. Sasa.
Kwa makini, sawa?
Asante.
Huu ni usalama wako. Sawa, sisi tunaelewana.
Okay.
Next time.
Okay. Kazi njema.
Ah, nashukuru bwana. Umekuta peke yako hapa unalia. Na mtu yeyote ambaye anapenda kukaa peke yake akiwa analia hujua ana matatizo sana. Anahitaji msaada, kufarijiwa, kupewa ushauri na kuambiwa namna gani anaweza it means kusaidiwa tu kwa ufupi. Sasa niko hapa na nahisi mimi ni msaada wako. Unaweza kuniambia kwa nini unalia?
Unajua, nimetoka nyumbani, mamangu amenisema sana kwa sababu mimi sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani. Mamangu amenisema maneno mabaya ambayo hata najuta kwa nini nimezaliwa.
Una boyfriend?
Ndiyo,
Unahisi anakupenda? Naweza nikakupatia kazi ili upate pesa.
anachohitaji ni nitafute kazi. Nimejaribu kutafuta kazi lakini kazi ni ngumu.
Na uko tayari kuifanya hiyo kazi?
Unawezaje kunisaidia nipate pesa?
You are welcome.
Jamani, cha kushukuru Mungu kwamba wote tumerudi salama. Tumekutana salama tena kwa mara nyingine. Unajua hizi kazi zetu zinahekaheka nyingi sana, zina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kwa leo kiasi tulichokipata ni 1,500,000. Tumejitahidi.
Sana.
Kwa hiyo ninachokiona hapa ni tujipange, tujue lini tunaenda kutembelea kituo cha watoto yatima. Ndio jambo ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo mimi nimemaliza, sijui kama kuna mwingine ana lolote aweze kuchangia.
Hapo hapo nagandia mimi. Mimi ninachokiona kwamba hili jambo kwanza sisi wenyewe ndio uzuri tuwe makini. Tunavyoliendesha hili jambo tuendeshe kwa utaratibu. Ndio uzuri DJ, afande. Si ndio hivyo? Kwa maana kwamba mimi nalosisitiza jambo jingine, huyu binti huyu ndio uzuri awai skuli student. Huyu ni student. Ushaelewa? Unaona baba? Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo, kama kuna jambo lingine la msingi lifuate. Ndio uzuri.
Mimi nafikiri kwa sababu sasa hivi shule hizi zimefungwa, kuna msimu wa likizo sasa hivi mwezi wa 12 huu. Kwa hiyo tungeendelea na shughuli kama kawaida, na muhimu kumwangalia sana huyo binti kutokana na sekta yake ambayo yuko nayo, maana za mwizi 40. Na kwa kuwa kila sehemu ambayo anafanya tukio sisi tuko nyuma yake, basi ni kuongeza tu umakini. Mwisho tukampoteza bure, mambo akawa mengi hapo.
Sawa. Ya, kwa hiyo tupige kazi na tuwe makini zaidi.
Maana kila swala lina mwanzo na mwisho. Si tayari tushakomaa, bado mtoto mdogo, elimu ndio kila kitu.
Hapo ni kutoa tu nauli za kwenda huko kwenye kituo cha watoto yatima.
Mambo ya nauli nauli hayo.
Ya kwangu hii hapa.
Hiyo 40.
Na sisi tumetoa 40, kwa sisi tumetoa shilingi ngapi?
Kula 40 nyingine. Ndio safi eh?
Basi kesho kila mmoja atamka na kwenda kwenye shughuli zake.
Kazi kazi.
Lakini macho yetu ni kwa huyu bibi.
Mama kazi kazi.
Pole. Pole sana.
Pole sana. Haujaumia? Okay, sawa.
Ndio uzuri huo, huo ndio uzuri. Bwana. Umekiona chumba?
Nimekiona.
Umeridhika nacho?
Nimekielewa kusema kweli kikubwa. Hivyo yani.
Sasa ukisikia madalali waaminifu, mimi ni dalali mwaminifu. Yaani hii kazi naiamini na watu wananiamini kwa sababu ya nini? Utendaji wangu wa kazi uko vizuri. Unaona? Sasa nipe ahadi wewe mwenyewe. Lini unakuja kuhamia?
Kesho, si unajua kuna nishafukuzwa?
Kesho. Huo ndio uzuri sasa huo. Kama unahamia kesho, wewe njoo kesho uhamie. Hakuna wasiwasi. Unanielewa vizuri? Na jambo jingine labda tu nikuhakikishie. Unajua sisi madalali siku hizi huwa tunapewa mkataba na wenye nyumba. Sisi tunaelewana? Mikataba yote mimi ninao, ndio uzuri. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Ni kutoka wewe na mimi kwenda kule tukakabidhiane mikataba na kunipa kodi. Mimi kodi zangu miezi 6. Sisi tunaelewana? Ndio uzuri. Kodi miezi 6. Na mimi mara nyingi huwa napenda sana mpangaji msumbufu. Unaona, ikitoboka kidogo sakafu, piga simu. Siku hizi mwendo wa smartphone. Bwana, unaona? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kwamba mimi ninahitaji kufunga mkataba na mimi mwenyewe dalali. Sisi ndo tunapeleka pesa kwa wenye nyumba.
Sawa, usijali, twende.
Umekula chuma iko. Haya, let's go.
Najua kwenye wakati mgumu sana, lakini sio kuruhusu mawazo ya aina hiyo. Eh? Ni kweli umeibiwa na sio jambo la kulizoea kiasi hicho, lakini kwa nini ukae hivi? Hii ni daa imejaa vijana wauni wauni wengi, ni wizi umetapakaa, ila hii daa ni ndogo sana. Tutamtafuta, lazima tumpeleke kwenye vyombo vya sheria, tutamkamata. Unielewa vizuri? Kitu ambacho kijui, mimi mumeo nimeenda kwenye mizunguko yangu siku ya leo, nimeweza kupata kidogo. Kwa hiyo leo ni mambo ya vyuku tu, vyuku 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 vyuku, yani leo tutakuwa umeelewa? Hapa natakiwa nikutoe out kwanza, so umenielewa? Twende na sisi tukaselebuke kule wanakoendaga wenzetu, alafu kabla hatujatoka uende sokoni au tupigie boda akuje alete kuku upike ndo tuondoke, au unasemaje? Subiri. Eh? Nimeibiwa mimi jamani, Nimeibiwa eh?
Dunia we haina huruma mwana mama. Yeye na maisha yake, wewe na maisha yangu, mimi na maisha yangu, maana nataka kugonganisha mambo. Haina huruma.
Dalali Hamza, dalali uzuri.
Bwana. Ah bwana, wewe ndio uzuri huo.
Ah, dalali we kweli dalali.
Ndio uzuri.
Chumba nimekiona na nimekielewa. Chumba kizuri.
Mimi sijaharibu kazi mama. Sijawahi kuharibu kazi. Ndio uzuri. Unajua nikikuangalia jinsi ulivyo na kile chumba mnaendana. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sitaki mambo mengi sana. Unaelewa mama? Piga saini hapo.
Hii nini tena? Na mwenye nyumba yuko wapi?
Cha, mama mpaka tuweke mambo magumu, eh? Unataka kuweka ugumu tena? Tia saini hapo, kilichobakia kwenda kumalizia mwenye nyumba. Sisi madalali siku hizi tunapewa mikataba kabisa. Unaelewa? Tunapewa mikataba ili kusudi wewe ukifika unatia saini, tunakabidhiana kila kitu. Uniamini? Twende.
Haya sawa, nakuamini.
Kwa hiyo hapo wewe tia hapo mnani hapo jina lako weka kule, tukifika mwenye nyumba anaweka anakandamiza chake hapo. Unaona? Kwa hiyo hapo kinachofanyika, wewe utanipa mkataba huo, utanipa na pesa, nikifika kule mimi nakabidhi pesa, nachukua langu ya mwezi mmoja na pembeni. Tunaishiana. Ndio uzuri. Mambo taratibu, mambo mnyeto saizi, mambo ya smartphone. Bwana. Nafikiri hii haina wasiwasi.
Sasa sikia, mimi nahamia leo leo, yani leo leo navyoenda hivi nakuja kuhamia dalali.
Leo leo.
Yaani hapa naenda nakuja kufanya usafi, nahamia yani leo leo dalali.
Kula chuma iko. Safi. Hiyo baridi. Leo, yani usichelewe leo leo.
Haya sawa, ngoja nikafuate vifaa vyangu. Sawa.
Umepigaje hiyo? Sawa, nimekuelewa. Wewe ya mia hamna shida. Ndio uzuri huo.
Nakusubiria hapa nyuma ya hii nyumba hii. Ukipita na ule uchochoro kuna mama fulani anauza sambusa kwa hapo hivi, nipo ninakusubiria kwenye. Kuna mnazi afu kuna nyumba hapa nyuma, nipo nakusubiria. Okay, sawa mpenzi wangu. Wow.
Ulihisi nitachelewa?
Ya, nilijua utachelewa kwa sababu nimekaa muda mrefu sana.
Unajua siku zote mimi huwa natumia akili. Kwa hiyo popote utakaponiita lazima nifike kwa wakati. Yaani bila kuchelewa, haijalishi napajua au sipajui, nitafika tu.
Ah, namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mwanamke anayetumia akili. Basi tunaweza tukaondoka mama.
Dada mambo.
Poa za kwako?
Mpangaji mwenzangu eh?
Bila shaka.
Haya, mimi naenda kusafisha.
Haya, karibu.
Dada, samahani. Hivi kile chumba anakaa nani?
Yaani unazungumzia chumba gani?
Cha mkono wa kulia na nimekuja kukisafisha, naona panzia pale.
Chumba changu na mimi ndo nimetoka kuhamia jana.
Mbona nichekesha chumba chako wakati mimi ndo nakuja kusafisha hapa? Na hela nimetoa.
Dada, tusibishane. Chumba cha kwangu nimehamia mimi jana. Na kama uamini, ngoja nikuonyeshe mkataba wangu.
Na mimi mkataba ninao.
Dada, tusibishane. Mkataba wangu mimi huu hapa. Na unajieleza kabisa. Jana nimetoka kulipia kodi na nimehamia jana hiyo hiyo. Kwa hiyo yani unavyoniambia hivyo sikuelewi.
Hebu kwanza nikuonyeshe mkataba wangu maana sikuelewi. Umeuona huu hapa? Mkataba wangu na nilikuja jana, leo ndo natakiwa nihamie. Sijui umenielewa?
Dada, utakuwa umepigwa. Hicho chumba nimetoka kukilipia mimi jana, nishahamia hivyo. Pole nikwambie.
Habari zenu?
Nzuri za kwako.
Salama kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Mimi ndo baba mwenye nyumba.
Oh, wewe ndo baba mwenye nyumba. Bora ulivyokuja.
Mimi ni mpangaji wako mpya.
Ehe, na wewe?
Na mimi pia ni mpangaji wako.
Sasa mnanichanganya. Hebu nisikilizeni kwanza. Humu ndani mimi nina chumba hiki kimoja ambacho ndo napangisha. Sasa swala kuniambia wewe mpangaji wangu mpya na wewe mpangaji wangu mpya. Au mmekaa kwenye chumba changu mimi labda?
Yaani mimi mwenyewe ananichanganya kama wewe tunavyokuchanganya, kwa sababu mimi hapa nilikuja jana na leo ndio nihamie.
Baba, mimi jana nimetoka kuhamia. Huyu naye anakuja ananiambia sijui kahamia hapa na anaonyesha mkataba wake, mimi simuelewi.
Ah, sawa. Sasa niwaulizeni kitu kimoja. Hii ndo mikataba yenu?
Mkataba ni huu hapa. Na sahi yangu hii hapa kabisa.
Hebu. Ndio uzuri. Mkataba wako si uelewe hebu. Halikadhalika na wewe mkataba wako si uelewe. Umo kuna saini ya baba mwenye nyumba?
Hapana.
Hamna. Na wewe kuna saini ya baba mwenye nyumba?
Hivyo hivyo hamna.
Hamna. Sasa hamuhisi kama mshatapeliwa hapo?
Tumepigwa vipi yani? Yaani jana nimetoka kulipa 300,000 ya miezi 6 baba. Na dalali uzuri ndo alonipangisha hapa. Hii hapa sahi yake.
Saini hiyo ni ya dalali, sijui ya dalali, sijui. Sio mimi. Labda nikwambie ni kitu kimoja, hii mshatapeliwa. Hapa mjini mambo ni mengi sasa hivi. Nyinyi mmeingia miziki ya watu mmepigwa. Sijui mmeelewa vizuri? Hiki chumba nikwambie ni kweli cha kwangu. Mmeelewa vizuri? Hiki chumba cha kwangu. Mimi ndo napangisha, mimi ndo dalali na mimi vile vile ndo baba mwenye nyumba. Sasa sijajua dalali hapo kapiga pigaje hapo.
Mbona unanichanganya?
Na mimi sikuelewi vile vile kwa sababu ya mambo ni yenu wewe na dalali. Nani kahamia humu ndani?
Mimi hapa ndio.
Wewe. Ah, njoo utoe hivyo vikorokoro vyako. Nataka niingize mpangaji mpya.
Sasa mimi mbona sielewi sasa na hela yangu naipataje 300,000?
Uuzi kweli kweli. Unipa mimi?
Sasa dalali uzuri yani hata namba yake humu haipo, namba yake ya simu. Sasa mimi nafanyaje baba?
Dadangu, naomba uje utoe vitu sababu mwenyewe nina mchakato wangu wa kufanya. Una mpangaji vile vile mwenyewe nataka nimlete. Sasa hivi dalali mimi mwenyewe na mwenye nyumba mimi mwenyewe. Njoo utoe vitu vyako, pumbavu.
Rachel, pokea hela. Kama unavyofahamu kuwa Mzee Chalamanda, wengi wanapenda kuniita Mzee Mang'anya, ni mtu mwenye heshima zangu. Naheshimika karibu mtaa mzima, wanatambua Mang'anya ni mtu aina gani. Sasa ili kulinda heshima yangu, kulinda ubinadamu wangu, niendelee kuonekana binadamu kati ya binadamu. Na kama unavyofahamu, nina watoto ambao wanalingana na wewe umri. Hiyo hela nilokupa, nenda katoe hiyo mimba.
Unasema?
Katoe mimba.
Shikamoo baba.
Kwanza nakupa pole. Pili, unavyoniambia mgonjwa wako amezidiwa, unaniacha kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu mimi nikiwa nafanya hii kazi nakuwa na uhakika. Na kitu kingine, tambua kwamba ukifanya zoezi la kutoa mimba unashika mawili. Kuna kufanikiwa na kutofanikiwa. Afu kingine, sijakuita mimi hapa, ulikuja we mwenyewe na miguu yako ukaniomba nikusaidie mgonjwa wako kutoa mimba. Sasa unavyokuja unanipa lawama, unanichanganya sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu akija hapa na swala lake unamsaidia vizuri sana huku unacheka, lakini baadaye akija kupata matatizo, mtu akirudi unamjibu vibaya. Huwezi ukasema kwamba ngoja nikupe kitu fulani kikusaidie, kitu fulani kikusaidie, zaidi ya kunijibu vibaya.
Dada, sidhani kama nakujibu jeuri. Wewe ndio umekuja unanilaumu.
Kwamba kwa nini wakati wewe ndio ulikuja hapa ukaniomba tena ukitambaa nikusaidie mgonjwa wako.
Ah, sawa. Hayo ni maamuzi yako.
Unaweza ukaenda.
Ah, kabla ya kwenda, sikiliza hii kidogo tu.
Ukifanya zoezi la kutoa mimba unashika mawili. Kuna kufanikiwa na kutofanikiwa. Afu kingine.
Ah, usogeze mkono. Mimi na wewe tumemalizana. Jeuri dawa yake ni kiburi. Alafu kama wewe unatumia akili, mimi natumia akili kuliko wewe. Yaani wewe unaonekana ni mkorofi. Sasa nisikize nikwambie kitu. Kuna mambo mengi sana. Ukizingatia umepoteza muda mrefu sana. Wazazi wako wametumia gharama kubwa sana kukusomesha mpaka ukawa dokta. Kwa hiyo kitu kidogo tu kitafanya uharibikiwe kazi yako. Ah, kuna kwenda jela, kuna kudhalilika, kuna kujivunjia heshima, kuna kupoteza kazi yako. Yaani ukaonekana ni mpuuzi mmoja ambaye huna thamani kwa mtu yoyote uliyomhudumia mpaka kwa familia yako. Pia kuna kuchafuliwa cheti chako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja tu. Sio kuomba, nahitaji kitu kimoja tu niweze kufuta hii voice. Nahitaji milioni 2 tu. Mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Ujinga wakati wa kwenda.
Okay. Dada, please, naomba tunaweza tukaongea tukamaliza. Ni milioni 2 tu nahitaji.
2 tu.
Hakikisha nikupe ile milioni 2. Hiyo vesi nisione na wewe nisikuone tena kwenye maisha yangu. Nakuomba.
Sasa hivi hutoniona tena kwenye maisha yako.
Ah, wazee wangu tukaeni. Baba na shangazi.